And stand inside the mosque and say there's nothing like a religious bit.
Nenda kasimame msikitini, utagundua hakuna dini kama hii.
Wallahi ka raise Allah.
Wanachokijali ni Allah.
You see, church, if we were kneeling down, bowing down, kneeling down, bowing down, washing ourselves before we enter church, many people will stop church.
Unaona kanisa, kama tutainama na kusujudu, tutainama na kusujudu na tukajisafisha kabla ya kuingia kanisani, basi watu watalikimbia kanisa.
What kind of church is this?
Ni kanisa gani hili?
I can't go through all this punishment.
Siwezi kupitia adhabu kama hii. Eti nivue viatu vyangu na nioshe miguu?
Remove my shoes, wash my feet, clean myself.
Eti kujisafisha?
Why?
Kwa nini?
They'll tell you something.
Watatoa sababu zisizokuwa na msingi.
The Muslim will do all that and then enter the church or the mosque, and they are not sitting on it.
Waislamu huyafanya yote hayo. Wanaingia kanisani au msikitini na hawakai kwenye viti.
I don't know whether these days they started sitting on
Sijui labda siku hizi wanakaa kwenye viti.
mat.
Wanakaa chini sakafuni.
Back.
Hawana maskhara kwa kile wanachokifanya.
Alolo. They sit on the mat.
Wanakaa msikitini kwenye zulia wakisema Allahu Akbar, Allahu Akbar.
The mat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. And when they mention the name of Muhammad, they add some sacred words
Wanapotajiwa jina la mtume wao Muhammad wanakuwa makini sana.
when they refer to their imam.
Wanapomwelekea imamu wao wanakuwa na heshima ya hali ya juu.
Maximum respect.
Nendeni kwao mkajifunze ili muondoe ujinga uliowajaa katika akili zenu.
Go to them and learn. And remove nkwasiasem from your brain. Go to them and learn.
Nendeni kwao mkajifunze.